Huku maandamano ya wafuasi wa mrengo wa NASA dhidi ya maafisa wa tume ya IEBC yakishika kasi katika pande tofauti nchini, wafanya biashara na wawekezaji katika maeneo hayo wanaendelea kukadiria hasara za viwango tofauti kwa wiki ya pili sasa. Taswira ya jiji la Kisumu ikiwa ni maduka yaliyotiwa kufuli nzito, majumba ya biashara yasiyo wauzaji na maeneo tofauti yaliyosalia pweke, biashara zikionekana kutatizika kutokana na maandamano hayo. Hali kama hiyo ikishuhudiwa na kusheheni hapa jijini Nairobi, ambapo kwa sasa wadau wanadai kupitia wakati mgumu kibiashara.
No, nobody's willing to come into town when they know that such kind of things are going to happen. So you find that people calling in, asking that, are we safe? Our cars will be safe? How is it in town and all that.
Uhalisia wa jinsi maandamano haya yanavyoendeshwa ukiwakodolea macho, nipe nikupe kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji, ukatili wa baadhi ya watu walioko miongoni mwa makundi ya waandamanaji ambao hushambulia na kuiba kutoka kwa maduka hayo, ikiwa ni baadhi ya changamoto zinazowapa tumbo joto wamiliki wa maduka na majumba ya kibiashara ambao hughairi kufunga maduka hayo kwa hofu ya kuwapata wageni wasio utu.
Biashara sahii haifanyiki sababu pesa hatujui zimeenda wapi, na sisi tunaumia.
These demos and the whole political thing is not really auguring well, more so for the hospitality industry. People are cancelling their bookings. We were doing very good businesses before. We count it as these are 4 months that have been wasted.
Na sasa hatua ya vinara wa mrengo wa NASA kuitisha maandamano hayo mara tatu kwa wiki kwao imekuwa ni sawa na kutia msumari moto kwenye kidonda. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.